Aya, hujambo mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Ngobo TV Media hapo ulipo, tunakusalimu mara tena. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe, na tunaamini ya kwamba unaendelea kutufuata vema kupitia simu yako na kwenye runinga yako kwa wakati kama huu. Mpo wengi ambao mnaendelea kukurubia simu zenu ili kuweza kufuatilia kile ambacho kimeweza kujiri kwa wakati huu kupitia chaneli yetu ya Ngobo TV Media ambayo makao yake makuu yanapatikana huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa ndani ya mkoa wa Kivu ya Kusini. Mtazamaji, tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kukuhabarisha na kukuelimisha kwa yale ambayo yanaendelea kutokea kila kona. Mtazamaji, wacha ni kuambia kwamba kama ndo bado mara ya kwanza kukutana nasi kwenye mtandao wetu huu, hasa kwenye chaneli yetu hii, ni vizuri kusubscribe ili kuendelea kupata yale ambayo yamejiri kwa saa na dakika. Hapa tunakuwa tunaangazia vipindi na habari zetu kupitia sekta tofauti: siasa, soka, uchumi na mambo mengine. Kwa sasa hivi, msikilizaji, vikosi vya wazalendo ambavyo vinapatikana katika maeneo ya tarafa la Fizi na tarafa la Uvira wanaendelea kufanya kazi kubwa kwa kumzuia M23 kwa kuto kuendelea au kwa kuto kukamilisha malengo yao ambayo wanakuwa nayo kwa mujibu wao, kwa kutaka kukomboa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutokana na kazi hiyo kubwa ambayo wazalendo wanaendelea kuitenda usiku na mchana kwa kufelisha malengo ya M23, maoni yanakuwa tofauti. Baadhi ya raia wamepokea vizuri hatua hiyo ya vikosi vya wazalendo kutoka katika tarafa la Fizi na vile vya kutoka katika tarafa la Uvira na Mwenga kutokana na kazi ambayo wanayoitenda. Kwa sasa hivi kunakuwa na baadhi ya watu ambao wamepokea tofauti kazi ya vikosi vya wazalendo kutoka maeneo hayo ambayo wanaendelea kuitenda usiku na mchana, na huku madai yao yakisema kwamba ni katika njia ya kupigania utawala wa Antoine Felix Tshisekedi na ambao hawatofaidi kitu chochote. Kwa sasa hivi tunakuletea ujumbe hapa ambao umetolewa kwa mujibu wao ni ushauri kwa vikosi vya wazalendo kuangalia nini ambayo watakayoifahidi kwenye kazi kubwa ambayo wanaiendelea kuitenda usiku na mchana. Ni siwi mwingi wa kuongea, mtazamaji na msikilizaji, ninakukaribisha kufuata hapa mwanzo hadi tamati.
Bonjour, bonjour, chers révolutionnaires. Nakuwa kuna hii message concernant banduku wetu ba ku Est et en particulier bazalendo, soi-disant bazalendo bale beko na défendre régime ya Tshilombo. Mubebe hii message ule ko mu groupe ya bazalendo abatumie. Banduku wangu bazalendo, tulikuwa na mwambiaka shi banduku wenu ya Katanga, baswahili ya Katanga, kusema ke hii pouvoir haina na bénéfice hata kiloko ku baswahili, haina na intérêt hata kidogo ku baswahili. Hii pouvoir bakasai beko na utiliser baswahili comme papier hygiénique, bakisha kuutiliser mara moja banaitupa. Beko na utiliser baswahili surtout bazalendo mwe bako Est, bantu ya ku Est, ku Sud Kivu précisément, Bavira, Babembe na bale kama ni Bakaranga, kama ni banani bale beko pale pa zone ya Fizi ya Uvira pale, beko na miutiliser kama imbwa, ile imbwa ya kutega nayo nyama mopori, kama imbwa ya chasse. Shika tumiambie shi banduku wenu ya Katanga, banduku wetu ba nani bazalendo, unajua imbwa anakuwaka chasseur, imbwa anaendaka kuwinda nyama na akibambe nyama baba yake wala ule msimamizi wake anamchukua ile nyama anenda nayo anaitengeneza, lakini imbwa atakula paka macerveau, atakula mifupa, mikulu na bile bingine biko sabi ya nguvu nguvu, ndio benye banakabulaka imbwa. Kama kuna kuwa réunion ya bachasseur mumukini, aseme bachasseur bote, watu wote banawindaka mupori, inapasha bapatane fasi fulani njuu ya kufanya réunion, gisi kani bataona juu ya kuwinda nyama na gisi kani bataweza kukabulana nyama infa bakibamba nyama mupori. Autaonaka chasseur abebe imbwa wake ende naye ku réunion. Jo gisi balimifanya mwe bazalendo ya ku Est pale beko nasumbulia kudoa, abakumita kwa sababu muko maimbwa.
Mweni maimbwa tu ya kuteka bamba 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 bamba, ale unashika nyama banakuchukua hayo, banaweka pa mabega, banaweka mfukoni, bakifika nyumbani wanatengeneza, wewe utakula tu mavi, unakula mifupa, unakula miguu na mangozi. Jo vile mwe bazalendo beko na mifanya tule tumakuta kidogo kidogo na mitumia tuma $10, tuma 100,000 francs, amuku wake na salaire, kwa sababu muko imbwa. Jo gisi beko na mifanya ifo mujue ile, lakini muniruhusu na munirehemu nimiambie ukweli, lakini haiko zarau. Si bandu kwenu ya Katanga munatuchambulaka seme tuko bapere, tuko hatuna na nguvu. RDC mujima munajua, mulisikia Seth Kikuni aranza kuinterpeller Bakatange, Bakatange mulamuke Pero Luwara naitaka Bakatange, bantu ba mingi Frank Diongo hapa aritaka Bakatange. Ari Maji alifanya message dernièrement ya kuinterpeller Bakatange. Shimujipoze question bandu kwetu bazalendo, juu ya nini wanalamushaka Bakatange? De manière naturelle, métier naturel ya Bakatange, ce sont des grands guerriers, abajeskizake kwa muntu na buguerrier wabo abukwake bwa kuomba kwa muntu. Ni uumbo wa Mungu gisi alituumba si Bakatange, sadi tuko na ile nguvu epi na ile akili. Si atukombanake kama tuyajua takombana njuu ya nini, takombania nani na ntapatia amo nini, ndugu yangu atapatia amo nini, mama yangu muhii vita ataonea amo nini. Kama ile nini sijaipata, sijaenda kumvita. Ah, kile kitu mkijue. Njo pale unaona Bakatange banajikonsantraka. Wakati Barwande balingiaka kule, bakafika kule Goma tititi, bakabiponyoka, bakafika Uvira bakaponyoka, bakafika Kalemi, bakafika tu Kalemi. Wakati balibamba teritani province ya Tanganyika, njo wakati ile Barwande banaanza kuisha. Mupoze question bakambo yenu, bababu zenu, bale bakuwa yenu ya inchi kule. Barwande balipitaka 6000 soldats, me bote balishia Manono Kabongo. Fashi ya Manono Kabongo mu province ya Haut-Lomami na province ya Tanganyika, njo fashi Barwande balishaka. Wakati barudiaka ni 300 Rwandais rapatriés, bakarudia kwabo. Sirse na misi, mufungue macho, mwangalie mui gouvernement banaitana bo benye ba chasseur, banajikabula maposte, banajikabula makuta. Ba Christian Tshisekedi beko na beba makuta, banenda kule kumadoa, kule kuma Qatar, kwenda kusavourer, kwenda kufanya mafeti, kwenda kutoa ma 2 millions et quelques mille dollars njuu ya concert ya Fally. C'est-à-dire mwe muko pale njuu ya kubatekea, kubalumbatia makuta, me lakini bo ndio boko pale njuu ya kuchoma ile makuta na kufanya mafeti, kwa sababu mwe kule kueste bale bandu kwetu bazalendo muko ni maimbwa. Musione aseme muko nini, ni baimbwa. Muko baimbwa yabo bale balivuka juu ya kwanza kuutiliser bamba bamba Rwande, bamba bamba Rwande, le 30 nenea banakutumia $10. Gisi imbwa atekake na njala, banamulishaka hata bukali na supu na bichwa ya bitoyo na miiba na mifupa, jo gisi beko na milisha pale. Jo kunononaka imbwa anafikaka mu niveau ya kwanza kuiba makuku ya benyewe. Jo vile vitendo vile vya bale bazalendo beko na iba kunyanyasa population, beko sa bale baimbwa bashibake, lakini anajidébrouiller kubamba kuku wa voisin, kubamba kuku wa mumugini. Ile kitu muijue. Tunamionesha kama mufungule macho, atutaki siku hata moja mkwe muregretter seme atukujuake. Njo tuku na miambia muijue. Tushaka kumiambia na tungali endelea na kumiambia, tungali endelea kumisensibiliser. Mufungue macho, mujitetee, mutafute fasi muko wapi, muko nakombana njuu ya nini na njuu ya nani, na mkikombanie ile nini, faida yenu ni nini? Si mufungue macho. Gouvernement yo hii inatoka hapa, gouvernement inatoka, munaona mo mzalendo hata moya, munaona mo mtoto wa Fizi, mtoto wa Mwenga, munaona mo mtoto wa Uvira. Aha, jo mucomprendre aseme mwe kule bazalendo ni baimbwa, njo kulona si Bakatange tulikatala kwanza vita me, lakini wakati ile vita tayari itawaka mkatanga umu, mutatupatia heshima ile tunamiahidi, ni ahadi tunamipatia. Wakati tutadéclencher guerre umu mukatanga, mutatuheshimia, mutatuheshimia, mutatuheshimia. Akili ni mali. Banasema akili ni mali kwa sababu gani?
Mbele ya kufanya kila kitu kyote, tumia akili. Hata muvita ni akili, vita ni politiki. Sikia nimeambie kitu Mungu na sahau kule. Bazalendo bote ni Baswahili kwa Baswahili, batu ya Est bakivusien ndio bazalendo bale beko na uo. Amuna ndugu wake Tshisekedi, amuna muzalendo wa kubandundu, amuna muzalendo wa kukasai Oriental, amuna muzalendo wa kumupompa. Ni paka mwe pamwe benye sati muko na kombania voisin me baswahili yenu bo bale ku Kinshasa. Pima kutoka na carte d'électeur ataka moko muzalendo ufike tu Kinshasa, banakubamba banakutupa ndani ya gereza, seme rebelle rwandais. Ukasema Swahili mu Kinshasa banakupika maibwe banakuchoma, seme rebelle rwandais. Me lakini mwe baswahili bale basenji bale banajifanya kwa maimbo ya Tshilombo, muko na kombania kule nani muko na kombania kule juu ya intérêt ya Tshilombo. Kudoa abakumita ku Etats-Unis amkuku wako mu gouvernement yo inatoka amunamo. Sasa muko bitu kani? Muko banani? Muko na kombania nini?
Na labda msikilizaji, kupitia hayo masemi ya raia kutoka huko kwenye mkoa wa Katanga, hususan katika jiji la Lubumbashi, unaipokea namna gani? Je, uko naye sambamba au namna gani? Huenda labda kuna majibu yote ambayo unataka kuwajibu. Tunasubiri komenti yako hapo chini ili tuweze kufahamu mtazamo wako ni upi hapo ulipo. Na kupitia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada bali kukushukuru wewe kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Tunakusii usikosi kushare kwa wengine habari hizi. Tukutanane baadaye panapo majaliwa. Mimi ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, na hii ni Ngobo TV Media.